Naam. Karibu ndugu mtazamaji katika chaneli yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Hatimaye ile mechi ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana, mechi baina ya watani wa jadi Simba na Yanga imekamilika na mshindi amejulikana ni Yanga. Ushindi mnono mabao 5-1, pengine kinyume kabisa cha matarajio ya wengi. Pengine hata Yanga wenyewe baadhi yao hawakutaraji kwamba timu yao ingawa ipo katika kiwango bora, pengine ingeweza kushinda kwa ushindi mnono huo wa mabao 5. Lakini ndivyo ilivyokuwa. Mwalimu Miguel Gamondi ameendelea kuonyesha ubora wake katika mashambulizi, hususan akitumia zaidi viungo wake wa ushambuliaji walio wakali sana. Hapa nazungumzia Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Peodoh Pacome Zouzoua. Wote kwa pamoja wakishirikiana na kikosi kizima ambacho kimekuwa kikicheza vizuri sana, hususan wanapovuka mstari wakati wa uwanja dhidi ya wapinzani wao. Ndicho haswa kilichokuwa msingi wa ushindi wa Yanga wa mabao 5-1. Lakini Simba chini ya mwalimu wao Robertinho, naweza kusema kuna makosa ya kiufundi waliyafanya kwenye benchi la ufundi ambao mwisho wa siku ndio ikazaa ushindi mnono kwa Yanga. Ni kivipi? Pengine nianze hapo hapo moja kwa moja. Ni kwamba Yanga hivi karibuni wameonekana kabisa kwamba mtaji wao ni hawa viungo watatu. Yanga haitegemei mshambuliaji kinara katika kupata mabao. Yanga msingi wake mwingine ni kwamba pindi wanaposhambuliwa hawa viungo wake watatu huungana moja kwa moja na viungo ukabaji wawili, na maanisha Mudathir Abbas pamoja na Khalid Aucho Doctor katika kuongeza idadi ya viungo na hivyo kuzuia mashambulizi ya upinzani kuleta madhara makubwa langoni kwao. Na ndio maana hata kabla ya mechi ya jana kuchezwa, Yanga walikuwa ndio timu iliyopachika mabao mengi ambayo ni 20, lakini ikiwa imeruhusu mabao 4 tu, wakati Simba ilikuwa imefunga mabao 16, imeruhusu mabao 5. Hili peke yake lilitosha kufanya benchi la ufundi la Simba chini ya mwalimu Robertinho kucheza kikubwa dhidi ya Yanga. Ndio kivipi? Kuhakikisha kwamba maeneo yao hatarishi, wachezaji wao hatarishi ambao huleta madhara kwa wapinzani, basi hawafurukuti. Ndio kivipi? Mojawapo ni kufanya man marking, kuhakikisha Maxi Mpia Nzengeli anapatiwa mtu wa kumfanya asilete madhara, lakini pia Stephane Aziz Ki, lakini pia Peodoh Pacome Zouzoua. Kwa kufanya hivyo, hakika ingekuwa kazi ngumu, lakini ingesaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini jambo lingine ni kucheza kwa kuiheshimu Yanga, kuhakikisha kwamba wanazuia, wanakuwa compact muda mwingi pindi wanapopoteza mpira, na wanapoupata basi wategemee zaidi mashambulizi ya kushtukiza. Hiyo ni namna ya mtindo ambao pengine Simba wangeutumia muda wote, ungeweza kuwasaidia kupunguza madhara yaliyotokea ama hata kushinda au sare. Nasema hivyo kwa sababu gani? Inafahamika kabla ya mechi Yanga wakiwa na mabao 20, wachezaji hawa watatu, namaanisha Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Peodoh Pacome Zouzoua tayari walishapachika mabao 14 kati ya mabao 20 waliofunga Yanga, na hiyo ni 70% ya mabao yote ya Yanga. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Stephane Aziz Ki alikuwa ameshafunga mabao 6 kabla ya mechi. Maxi Mpia Nzengeli alikuwa na mabao 5, ukijumlisha unapata mabao 11. Lakini pia Peodoh Pacome Zouzoua alikuwa na mabao 3, ukijumlisha unapata mabao 14. Hapo sijazungumzia habari ya assist. Kwa mfano, Maxi Mpia Nzengeli ana assist 2 kabla ya mechi dhidi ya Simba, lakini Stephane Aziz Ki alikuwa tayari ana assist. Sasa ukiangalia kwa pamoja unaona kabisa 70% ya mabao ya moja kwa moja yaliyofungwa na Yanga kabla mechi ya Simba ilikuwa ni hawa watatu. Na janja yao Mwalimu Gamondi anachofanya, anamweka mshambuliaji kinara kwa ajili ya kumislead, kwa ajili ya kupotosha safu ya ulinzi ya timu pinzani. Wahangaike na huyo mshambuliaji wa kati, wakati mabao yanafungwa kwenye half space. Mabao yanafungwa na hawa watatu niliowataja kwa kiasi kikubwa, ama kupikwa, kutengenezwa, kutoa hizo assist kama nilivyotoka kueleza. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mpango kazi wa mechi wa Simba chini ya mwalimu Robertinho ulikuwa kuhakikisha hawa watatu hawaleti madhara. Wakifanya hivyo ndipo waanze kufikiria jambo lingine, ikiwa ni pamoja na kutumia udhaifu wa Yanga pengine katika safu ya ulinzi ili kupata mabao. Kwa sababu gani? Hakuna timu duniani ambayo imekamilika kwa 100%. Yanga wanao upungufu wao. Kwa mfano, Kouassi Attohoula Yao ni miongoni mwa waanzishaji wa mashambulizi ya Yanga. Anapopanda, maana yake ikitokea waibe mpira, basi mashambulizi wapige sana upande wake, kwa sababu yeye ni mzuri katika kushambulia, ingawa ni mzuri katika kuzuia, lakini hawezi akawa mia mia huko na huko. Wangeweza kufanya mipango ya namna gani ya kutumia eneo lile. Kwingine, kwa Lomalisa Mutambala, Joyce, yeye ni mzuri pia kwenye kushambulia, ni wa kupiga cross, lakini ilionekana hata katika mechi ile upo upenyo kadhaa ambao Simba pengine wangewekeza upande ule kwa mashambulizi ya kushtukiza, pengine wangeambulia kitu, pengine wasingefungwa idadi kubwa ya mabao. Lakini nini kilichotokea? Mpaka kipindi cha kwanza kinakamilika, Simba walijitahidi kadri wawezavyo, walicheza vizuri katika kuhakikisha wanapunguza hayo madhara. Mohamed Hussein Tshabalala, nahodha msaidizi wa Simba, hakuwa akipanda panda. Kapombe ndiye alikuwa akipanda na alileta madhara mara kadhaa, ingawa Simba hakuyatumia. Kwa mfano, katika dakika 44 Kapombe alikwenda vizuri upande ule ule wa Lomalisa Mutambala na Ibra Bacca akapiga v pass, lakini ilikosa mtu wa kuimalizia. Ule ni mfano wa namna ambavyo Simba walipaswa kucheza kwa dakika 90, kwa maana kwamba wazuie zaidi, wakubali kuwa wa pili uwanjani, second best team, halafu wawashambulie Yanga kwa kushtukiza kwenye maeneo yenye mashimo. Hiyo wala si udhaifu. Huo ni mpango mzuri wa mechi ambao wakati mwingine ndio tunasema timu imecheza kikubwa ili kupata matokeo. Na mwalimu Robertinho anajulikana yeye ni mzee objective. Sasa objective ilitakiwa ni pamoja na haya. Lakini mpaka half time umiliki wa Yanga wa mpira ulikuwa asilimia 51, Simba 49. Mpaka half time 1-1 kwa mabao la dakika 3 lilofungwa na Kennedy Musonda kutokana na pengine kuzidiwa maarifa kwa mabeki wa Simba katika kuruka mpira wa juu. Musonda akaruka akiwa huru, tena Kapombe akiwa karibu yake kwa nyuma. Kina Shema Lolufondo walikuwa kwa mbele, Musonda akawa katikati yao akafunga. Lakini wakasawazisha kupitia kwa nani? Kwa Kibu Dennis Prosper. Pia mpira wa kichwa uliotokana pia na uzembe wa Yanga katika kucheza mpira wa juu, ambayo hii ni fursa nyingine ambayo pengine Simba wangeitumia mara nyingi, kwa sababu katika bao lile lilio expose Yanga kuonyesha kwamba kumbe mipira ya juu inawasumbua sumbua. Kivipi? Ni kwamba Kennedy Musonda aliyekuwa karibu wa kuweza kumhimili, kumdhibiti Kibu Dennis Prosper, licha kwamba yeye ni mrefu wa futi 5 inchi 9, wakati Kibu Dennis Prosper ni mrefu wa afiki futi 9, ni futi 5 around na futi 7, futi 5 na inchi 7, hakuweza kuendana. Alimzidi, yani Kibu Dennis alimzidi Musonda, wakati Musonda ana advantage ya urefu kuliko Kibu Dennis Prosper. Kilichotokea, Kibu Dennis alikuwa much aggressive, alikuwa more aggressive kuwahi huo mpira kuliko Musonda. Lakini wakati huo kama uliangalia vizuri, Lomalisa Mutambala namba 13 alikuwa kwa nyuma, ambaye naye angeweza kuleta purukushani za kumfanya Kibu Dennis Prosper pengine asilenge lango. Mpaka half time ikawa 1-1 kwa namna hiyo. Lakini kipindi cha pili Simba wakajichanganya, ndio kwa sababu wakaanza kupoteza ile nidhamu yao ya kuzuia. Mchezaji kama nahodha msaidizi Shabalala akawa akipanda mara nyingi zaidi, na kilichotokea wakapata uhuru zaidi. Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, wote performance, wakapata hiyo fursa ya kuonyesha makali yao katika msimu huu. Mwisho wa siku ikawa zahama kwa Simba, wakafungwa hayo mabao 5 huku wao wampate bao moja. Kipindi cha pili ilionekana shambulizi pekee ambalo pengine lilionekana dalili kwamba Simba wangepata bao ni pamoja na ile alopiga Jean Baleke ikagonga mtamba panya. Ndio, vinginevyo Yanga walikuwa wamekamata mchezo, na kama umeangalia vizuri ni kwamba pengine wangestahili kushinda mabao mengi zaidi hata ya 5. Kwa sababu gani? Kwa mfano dakika 82 Peodoh Pacome Zouzoua alikuwa na fursa kuiandikia Yanga bao lingine. Vipi kama angefunga? Anyway, tusitumie ngao nganifu kwa sababu angefunga na Baleke angefunga. Ange kwenye soka haiko hivyo. Mwisho wa siku Yanga wakapata ushindi wa stahili wa mabao 5-1, ukiwa ni ushindi mnono, ushindi unaoifanya Yanga katika mechi 8 sasa kutimiza mabao 25 ikiruhusu mabao 5 tu. Mwalimu Gamondi amemuini Brazil Robertinho. Hivyo ndivyo naweza kusema Simba wana mengi ya kufanya, hususan kuhakikisha kwamba wanarejea kisaikolojia, waache kuvurugwa. Ligi bado mbichi, ndio kwanza wamecheza mechi 7, Yanga wamecheza mechi 8. Kwa hiyo wajipange zaidi kwa mechi nyingine, lakini kwa mechi hii walifunikwa mno na pengine isingeshangaza wangefungwa zaidi ya mabao 5, kwa sababu Yanga walionekana kwa wazuri katika maeneo mengi, hususan wanapovuka mstari wakati wa uwanja, hususan wanapokaribia mita 25 kutoka lango la Simba. Na hizo ndio falsafa za Mwalimu Gamondi katika kitabu chake My Story My Life, ambacho anasisitiza falsafa yake ya mpira wa miguu ni kwamba timu yake ishambulie sana, wakivuka mstari wakati wa uwanja waongeze kasi, ikibaki mita 25 kasi iongezeke. Maxi Mpia Nzengeli mabao mawili, wote performance. Stephane Aziz Ki bao moja, lakini alifanya mambo mengi ya kuwavuruga Simba. Peodoh Pacome Zouzoua hakika anastahili man of the match kama wengi wasemavyo, kwa sababu ya kile alichokifanya. Kikubwa Yanga pengine kwa timu nyingine kama Al Ahly, kina CR Belouizdad, kina Medeama, lakini timu nyingine katika ligi kuu zinapaswa kufanya kazi ya ziada kupambana na Yanga hii ambayo haitegemei mshambuliaji mmoja kupachika mabao. Ndiyo, kwa sababu Yanga hii wanafunga katika maeneo yote. Yes, mpaka dakika hii Stephane Aziz Ki ana mabao 7, Maxi Mpia Nzengeli ana mabao 7, Peodoh Pacome Zouzoua ana mabao 4. Wote wameongeza mabao. Ukijumlisha hapo utakuta 7 7 mabao 14. Peodoh mabao 4 mabao 18. Mabao 18 kati ya 25 waliofunga Yanga wamefunga hawa watatu. Maana yake kila timu pinzani inapojipanga kucheza na Yanga ihakikishe hawa watatu wote kuwadhibiti. Sio kazi ndogo, lakini kwenye mpira wa miguu mbinu ziko nyingi za kuhakikisha madhara yanapunguzwa ama kudhibitiwa. Simba walifanikiwa kipindi cha kwanza wakapata 1-1, kipindi cha pili wakashikwa jumla jumla. Mpaka mwisho wa mchezo Simba umiliki wa mpira overall walikuwa wanamiliki asilimia 55, Yanga asilimia 45. Lakini Kwa kumiliki huko, nini kilichotokea? Yanga walilifikia zaidi lango la Simba, wakapiga mashuti ya kulenga lango 8. Simba walipiga mawili tu. Hii yenyewe yatosha kuonyesha ni kwa namna gani Miguel Gamondi na timu yake walikuwa wazuri zaidi, hususan wakati wakishambulia, hususan kuwatumia zaidi viungo wao wa ushambuliaji kuleta madhara. Lakini pia kazi nzuri iliyofanywa katikati pale na kina Khalid Aucho, Dr. Mudathir Yahya Abbas, wow. It was a good performance, performance nzuri. Yes, kiwango bora kilichoonyeshwa katika kudhibiti purukushani za wachezaji wa Simba wakati wanaposhambulia. Lakini pia Kouassi Attohoula Yao, Lomalisa Mutambala, Ibra Bacca, Dickson Job, wote kwa pamoja na hata walioingia kina Bakari Nondo Mwamnyeto ni ushahidi kwamba walikuwa vizuri zaidi. Walistahili kupata ushindi waliopata mabao 5-1. Bila shaka Yanga chini ya Mwalimu Gamondi wakiendelea hivi, watapata shida sana wapinzani wengine wa Yanga katika michuano mbalimbali ikiwamo ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Yanga wapo kundi moja na Al Ahly, Medeama na CR Belouizdad ya kule nchini Algeria. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri, lakini kwa kiwango hiki walichokionyesha Yanga, ni shughuli nzito wapinzani wa Yanga wanayo, hususan kwenye ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la Azam, ligi ya mabingwa barani Afrika. Shukrani jazila